I would want to tell His Excellency the Governor, kila governor ambaye anashikilia hiyo nafasi kwa niaba ya wananchi anashikilia na anawacha kitu kinaitwa legacy. Na mheshimiwa wetu mwaka huu akimaliza miaka 3 atawacha legacy kwa county government, na wananchi watataka kukumbuka wakati Gadaye Godana alikuwa governor ni kitu gani alifanya. Na mimi nataka kukuambia Your Excellency, in front of all these our people na wale wananisikiza, ya kwamba hii kitu ulianzisha ya clusters na kujaribu kutafutia wananchi mahali ya kukaa, hii kitu ulipoianza viongozi wengi hawakuwa pamoja na wewe, ndivyo ambusi hivyo? Lakini ukaja tumekaa na wewe na tukaongea kama viongozi na tumesema hii Tana River watu ni wachache, kabila zote tukianza wote mpaka wale wachache na wale wengi, watu ni wachache. Ile census ya mwisho ilisema Tana River tuko 349,000 na hizi kilomita za ardhi yetu ni kubwa sana. Wananchi watukufu, ni lazima tuishike hii nchi yetu na ni lazima tutafute hizi title deeds, wananchi wapate mahali pazuri pa kuishi. Mimi nawaambia na sisemi kwa mchezo, kule kwa Wamasai mtu wa kawaida unakuta ako na 100 acres. Mimi kati ya zile kamati ninakaa ni Senate Energy Committee, kamati ya kawi, na watu wanaitwa Ketraco walikuwa wanapitisha hii miti hii upande wa Wamasai, na wamepitisha kwa famili moja ambayo wamelipwa na ni pesa ya kizungu, wamelipwa at that time $1 million. Na $1 million sio ati wamechukua hiyo shamba, wamekata mahali ipite, na ni pesa wakati huo ukijumuisha it was 87 million shillings, na tumeletewa hiyo ripoti kwa family moja. Kwa sababu gani? Walikuwa na title yao. Tana River ni lazima tushikane kama viongozi, tutengezee title kwa hawa wananchi. Ikiwa hawa wananchi watakuwa na mashamba na imeandikishwa, hata wale wageni wakikuja tutawakaribisha, lakini watakatiwa, watulipe, utajiri uingie Tana River. Ndivyo ambu sivyo? Hata hawa Kenya Power wakitaka kuweka laini zao wanaweka mahali ambayo iko title na wanalipishwa na wananchi wanapata pesa yao. Kwa hivyo hii program ya clusters, na sitaki tuwe na confusion, tunataka mjue kama viongozi sote tumekubaliana ya kwamba tutasupport hii program ya governor ili nyinyi wananchi mpate mahali pa kuishi na mahali ambapo mtajijenga, mpate mali na muendeleze. Na tutasupport kiongozi yoyote ambaye anazungumza kwamba anafanya bidii watu wapate title. Hicho kwamba hukuelewa nani? Nataka muelewe ya kwamba mashamba yetu tusipoyashika, tusipoyaandikisha, kila kabila, kila mtu, wengine watatoka nje na wataandikisha hayo mashamba. Kwa hivyo tushikane pamoja. Hii program, Your Excellency, this is to me, sijui wengine, to me this is the legacy you are going to leave the people of Tana River. Na sisi kama viongozi kutoka hapa, we will support you whatever you need from us. Tunataka hawa wananchi wakuwe settled pale ambapo huko uandikishwe, ili Kenya hii watutambue sisi watu wa Tana River tunatoka wapi na nchi yetu inaenda wapi.